Mitaa yenye giza, wazazi hawapo, tumebaki wapweke.
Rafiki yangu ni naona kama leo Mwenyezi Mungu kaniona bana na mimi, maana leo itakuwa ni siku ya kipekee sana kwangu nitakapoipokea tu hii hela moja kwa moja kwa Jenifa.
Jenifa? Yaani mwanamke ambaye anakupenda wewe ukiwa na hela tu.
Sikia brother, mapenzi ni upofu. Afu kingine kuhusu pesa kunichuna, hiyo ni kawaida. Pesa kwenye mapenzi ni kama mbolea, kwa hiyo penzi linahitaji mbolea, na mimi ile pesa nitakapopeleka ni kama mbolea kwake.
Sawa. Kama moyo umeshapenda haina shida.
Ndio hivyo bana.
Basi haina shida.
Au sio?
Mapenzi si ya kwenu.
Haya. Okay, sawa.
Mimi sina neno hapo.
Hivi bado tunafanya kazi wengine wamekaa. Eh?
Hakuna msito jamaa anavyorusha.
Oya. Au tumshtue engineer?
Ndio, nataka tumwambie engineer. Kwa sababu hao jamani wa ovyo sana. Sisi tunafanya kazi afu wenyewe wamekaa kule. Wao ni wakina nani? Alafu kwenye mshahara wanalalamika sana. Ndio mwambie engineer.
Oya engineer. Kuna watu wanaita mchezo kwenye kazi huku.
Hebu tokeni kufanya kazi. Nyanyuka.
Kiongozi, si ungetupa hela zetu sisi tukasambaa, maana kazi tumemaliza.
Ah, sawa, sijali, sawa sawa. Sasa ndugu zangu hapa, maana nimeishiwa hela, mbona hela kidogo. Hebu tulieni kwanza tupande huko juu tukatoe hela, tutawapatia hela, sawa?
Ah, lakini bosi, sio sawa kabisa. Mbona wenzetu tumewapatia pesa zote hapa hivi pamoja? Iweje sisi leo unasema kwamba watu?
Alafu manager, tunafanya kazi wote. Kwenye malipo tena tunaanza kubaguana vipi? Eh? Hawa ambao umewalipa hawa, kuna wengine walikuwa hawafanyi kazi wanategea. Eh? Lakini sawa, twende.
Sio kwamba siwalipi. Hela yenu ipo, nimeishiwa tu cash hapa. Tupandeni kule juu nikawape hela yenu. Yeah.
Tumetoka mitaa yenye giza, wazazi hawapo, tumebaki wapweke. Ndoto zetu zinachezewa na umasikini.
Gedi, umenisubiri sana?
Hata hamna, ni wajibu wangu kukusubiri. Karibu basi ukae.
Gedi, bora kama vile upo sawa.
Hata hamna, mimi nipo sawa. Kuwa na amani. Unajua nini Jenifa? Kiukweli napitia wakati mgumu sana kwa hawa jamaa ambao naishi nao humu ndani, hawa marafiki zangu. Yaani mimi wakiniona nipo na wewe, yaani wanapata yani hasira. Kiufupi tu hawapendi kuniona mimi na wewe tuna mahusiano. Mpaka sasa hivi hapa najiuliza tatizo ni nini? Yaani si wanapenda wanione mimi na maisha magumu, sina pesa. Alafu pia tena ninapopata furaha na penyewe wanataka waniharibie. Si wanafurahi wakiniona mimi napitia magumu. Sielewi kabisa.
Gedi, unapaswa kuamini marafiki zako.
Ni sawa, wale ni marafiki zangu, ni wa muda mrefu, ila tunakoelekea naona kama bora tu nitajitenga kabisa, niishi kivyangu tu, niishi hata kama bata, nijitafutie mimi mwenyewe, kile ninachokipata kiwe halali yangu mimi na wewe pia. Si unajua tu jinsi ninavyokupenda, kidogo nikipata lazima nigawane na wewe. Nitafanyaje sasa eh?
Kama unaona jambo sahihi, basi fanya hivyo.
Bila shaka unafurahi kuwa na mimi japokuwa sina pesa.
Nafurahi sana mpenzi wangu, lakini nimekuja hapa na shida moja tu, na shida ya shilingi 20,000. Nakuomba mpenzi wangu, naomba unisaidie.
20,000 leo hii?
Yaani sasa hivi hapa mpenzi wangu na shida nayo.
Mpenzi wangu Jenifa, kiukweli sina hiyo 20,000 kwa sasa. Labda unipe muda, endapo nikipata tena nyingine nitakuongezea ili ifike 20,000. Naomba tu upokee hii.
Sasa mimi ni 10,000 hainitoshi, alafu mimi kumbuka nakwambia na shida na 20,000.
Jenifa mpenzi wangu, nikiongea kwamba sina namaanisha kweli. Uwezo wangu umeishia hapa kwa siku ya leo. Huenda labda siku nyingine naweza kufikia hiyo level ambayo umeiomba kwa siku ya leo. Naomba uipokee.
Mimi nitaipokea 10,000, lakini jitahidi basi hata kesho 10,000 nyingine uniitie.
Tumetoka mitaa yenye giza, wazazi hawapo, tumebaki wapweke. Ndoto zetu zinachezewa na umasikini, kutafuta pesa, kazi haramu inavutia, lakini kila hatua ni hatari. Tukijaribu kuishi tunaumia ndani ya moyo. Ujana maji ya moto, ujana ni changamoto. Ujana
Nataka nitoe hela hapa.
Toa mtandao gani?
NMB.
NMB sina mashine, labda kwa simu.
Ah, kwa simu nilipe eti?
Ndio ulipo.
Sawa. Namba ya lipa?
Namba alipa hii hapa 59
59 94.
59 94.
9 94.
58 7.
58 7. Mbona nakataa?
Hamna
Kunisaidia kidogo hapo.
Ete nijaribu. Tunatoa mtandao wa Voda eti?
Eh, ni Voda.
Sawa. Naona mtandao unasumbua.
Basi sawa.
Oh, karibu tena.
Asante. Sasa huyu mwenzetu amegoma kuja, tutamfikishia taarifa basi. Naona mtandao unasumbua hapa. Hela hapa sina. Sasa hapo wala tufanye kesho.
Brother, sitaki mambo mengi. Mimi naomba hela yangu niondoke. Kazi imefanya kwa ubora. Alafu sasa tunakuja hapa unachonga dina mwenzako, unaanza kuniambia kwamba hela hauna. Oya, naomba hela mimi niondoke basi.
Sasa kijana, nimekwambia hela sina.
Mtandao unasumbua. Mimi hela niitoe wapi? Mbona unakuwa msumbufu hivyo? Kazi sasa imeisha. Nifanyaje sasa? Mtandao umesumbua na hela sina mfukoni hapa.
Oya, nakuheshimu sana brother yangu. Kwenye mambo ya pesa, sasa niko sana na wewe, sawa? Naomba hela yangu mimi niondoke.
Hapa hela sina. Sasa fanya kitu hivi. Utakaloliona linafaa, emfanye. Mimi naondoka na hela sina.
Sikia brother, nakuahidi hili lazima nikufanyie kitu. Yaani mimi nahangaika mchana siku nzima nimehangaika na kufanyia kazi zako, afu tena unakuja baadaye unanizunguka eti. Tunajikuta mwamba. Sawa, wewe nenda.
Usinitishe.
Wewe tutakutana basi. Unanichukulia mimi poa? Oya.
Tumetoka mitaa yenye giza, wazazi hawapo, tumebaki wapweke. Ndoto zetu zinachezewa na umasikini, kutafuta pesa, kazi haramu inavutia, lakini kila hatua ni hatari. Tukijaribu kuishi tunaumia ndani ya moyo.
Boss, samahani. Hivi ninavyoongea na wewe, huko nilikotoka nimekimbizwa na mafande wawili na mzigo umepotea, mafande ameubeba. Samahani kwa hilo. Uzembe ni wa kwangu boss.
Weba, unakisikia unachokizungumza? Yaani mara yako ya kwanza kazini afu unapoteza mzigo. Hii imekaaje Gweba?
Boss, nisamehe. Na kuahidi wakati mwingine itajirudia tena.
Huu ni uzembe wa hali ya juu sana Gweba. Wewe ni kijana ambaye niliona kabisa unaweza kuifanya hii kazi. Alafu sasa hivi tu kirahisi rahisi unaniambia eti mzigo umepotea. Hii ni pesa Gweba, hii ni biashara.
Boss, kama nilivyokuambia, naomba unisamehe. Wakati mwingine itajirudia na nitafanya kwa ubora. Na endapo nitajirudia tena ili kosa, naomba uniadhibu. Hiyo ni ahadi kutoka ndani ya moyo wangu.
Umeniangusha sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ungefanya kitu kama hichi hapa. Okay. Sio kesi. Ila hii kazi kwa upande wako naona ishakushinda. Nahitaji unitafutie kijana mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kwa ubora kuliko wewe.
Sawa boss. Sitakuangusha kwa hilo.
Unaweza kaenda.
Hizi kazi zitakuja zituue. Maana kwa ule msoto sidhani kama nitatoboa.
Hapo hapo. Nasikia hizo? Hizi kazi kweli ni ngumu. Yaani ni ngumu kweli. Hivi tulivyo watatu hivi hatuwezi kuchanga pesa ambayo tutapata mtaji tukaanzisha biashara yetu sisi wenyewe.
Ndio kitu ambacho nijaribu kukifikiria kwa sasa. Alafu mbona unaleta mawazo una chat tu na simu? Au ni ndogo nataka kuipeleka kwa Jennifer?
Unajua nyie nawashangaa, mnaleta mawazo sawa. Hivi nyie hizo 10,000 10,000 hizo zenu hizo mnaweza mkafanya biashara gani? Ha? Alafu kingine, siku zote vitu vinaanzia chini kwenda juu. Ni kaburi pekee ambalo linaanzia juu kwenda chini. Mimi nawashangaa sana. Ukipata pesa tumia. Kile ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu kitumie. Ukijibanabana utakosa riziki. Fanya kazi, tumia, ponda mali kifo chaja brother. Haya, endeleeni sasa na nyie kuwekeza. Si mnawekeza nini? Umaskini tu.
Yaani wewe upo kitaila. Kwa nini 10,000 kuanzisha mtaji ni noma. Ila kumpelekea Jennifer ni sawa, si ndio? Hivyo Jennifer amekupa nini? Amekuloga? Eh? Hebu badilika bana. Azima nataka utoke hapo uende ukale kwa mama yako.
Hiyo 10,000 unapitisha kwa Jennifer. Una akili kweli wewe? Alafu umekaa peti 10,000 uanzishe mtaji. Kuja kuvunjikia mgongo siku moja kazini, mshenzi wewe. Alafu unapeleka kwa Jennifer. Jennifer naye huenda hata anapeleka kwa mabwana zake huko. Mimi kinanikera.
Hivi wewe Felix, ni kipi ambacho nishawahi kukufanyia mpaka unanichukia kiasi hicho? He? Kwenda kula kwetu ni haki yangu. Alafu kingine, mimi ni mwanaume lijali bana. Nimekamilika kila sekta, unaona? Kwa hiyo siwezi kukaa bila kuwa na mwanamke hata siku hii, hata siku moja. Kuchukua hela yangu na kumpelekea Jennifer, hilo ni jukumu langu, sio jukumu lako. Haya, kwa mfano, unataka nisimpelekee Jennifer, nikuletee wewe. Utanipa kila ambacho mimi ananipa Jennifer?